Kwa Yesu. Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Wangapi wako tayari kwenda mbinguni? Makofi na vigelegele. Haleluya! Haya ndiyo mambo tunayotakiwa kupashana habari ya kwamba majira ujiandae. Tunasema siku zote ili tu tuelewe jambo ya kwamba Yesu anarudi kulichukua kanisa lake. Hebu rudi kwenye kiti chako kabisa, nikupe kitu ambacho Mungu amekupa kwa ajili yako kuja nacho huku. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ni mishonari wako Asajile Masika pamoja na Bubujiko Kwaya na timu nzima ya kanisa la Hewani. Kazi yetu ni kuwaandaa watu kwa ajili ya kunyakuliwa, ili Yesu atakapokuja kuchukua watu wake hewani, unajua hatatua hapa ardhini, atakuwa hapo angani, alafu wale wote ambao ni kanisa lake watanyakuliwa pale juu. Hiyo haitegemei TAG, hiyo haitegemei Lutheran, haitegemei Katoliki, haitegemei Muislamu, inamtegemea mtu aliyempokea Yesu na kumwamini na kuokoka. Haleluya! Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya! Mwaka juzi tulikuwa hapa tukacheza tukaserebuka, lakini tumerudi tena kwa sababu bado hajalinyakua kanisa lake, ametupa nafasi nyingine ya kuwepo mahali hapa. Haleluya, haleluya! Huko Arusha hatufanyi biashara ya chumvi kwamba ndio imetuleta huku. Biashara tunayoifanya ni kupeleka watu kwa Yesu, kueneza habari njema. Ndio maana tumekuja huku. Siku tumesafiri mpaka kufika mahali hapa kwa sababu tunawapenda sana. Hebu mshangilie. Haleluya. Na kitu ambacho Mungu alikuwa anaongea na mimi, nilikuwa namuuliza sasa, tumekuja huku, yaani unasemaje kwa watu wa huku? Bukundi mpo? Mungu ametupa.
Tukutane asubuhi saa 11 tutakuwa na maombi hapa. Saa 4 tutakuwa na semina ya ndani hapo, naomba usikose. Alafu jioni kuanzia saa 9 tutakuwa kwenye viwanja hapa. Lazima kieleweke. Mwambie mwenzako lazima kieleweke. Haleluya. Ujumbe ambao Mungu amenipa kwa ajili yako mtu wa Bukundi, Bwana asifiwe. Sema ehe. Ni watoto tu wamesema ehe. Maana wenyewe wamezoea hadithi hadithi. Hadithi njoo. Bwana asifiwe. Ujumbe tulio nao ni kwamba Mungu anataka kurudisha vilivyoibiwa.
Hallelujah.
Mungu anataka arudishe vilivyoibiwa kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Na watu hawa, ninaomba neema yako ionekane kwao. Fungua akili zao, fungua fahamu zao, wapate kuyaelewa haya tunayokwenda kusema, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ameniambia anataka kurudisha vitu vilivyoibiwa kwenye maisha yako. Kurudisha vitu vilivyoibiwa. Kuna mwingine anajiuliza, kwa nini kimeibiwa kwenye maisha yangu? Mungu alivyokuumba kule mbinguni, kuna namna alikuumba ili ukija hapa duniani ufanye kile alichokikusudia kwenye maisha yako. Lakini wengi hawaishi yale maisha walioyataka, yaani jinsi wanavyojisikia. Anafanya vitu ni kama vile amelazimishwa. Anaishi kwenye ndoa ni kama vile walimng'ang'aniza kuingia kwenye hiyo ndoa. Anaishi maisha ambayo sio ya kwake. Nataka nikwambie, kuna hali ambayo unayo ni maisha yako, wameiba vitu fulani kwenye maisha. Hata Mungu hapendi hiyo hali ulio nayo. Hata Mungu hafurahii hayo maisha unayoyaishi, na anatamani sana avirejeshe, arudishe kwenye maisha yako. Uko tayari kupokea hivyo vitu vyako? Shangilie Bwana. Bwana asifiwe. Lakini kabla hayo ni lazima ujue ni nini kimeibiwa. Maana mwingine anaona yuko sawa sawa, kila kitu anacho, anaona mambo yake ni mazuri tu, kwa sababu amemzidi fulani, basi anaona kila kitu chake kiko sawa sawa. Lakini nataka nikwambie, kuna vitu vimeibiwa kwenye maisha tulio nayo, kiasi kwamba hatuwezi tukafanya vile vitu ambavyo Mungu anataka tuvifanye. Yesu amekaribia sana kurudi. Nasema alimpa kila mtu kitu cha kufanya hapa duniani, na utatoa hesabu mbele za Mungu kwamba nilipokuwa duniani nilifanya nini. Utashangaa, kumbe na hiki kilikuwa ni cha kwangu, kumbe nilitakiwa nifanye hivi, kumbe niliitiwa hiki, mbona nilikuwa nafanya shughuli nyingine? Wengi watajiuliza sana siku hiyo. Lakini ndiyo maana Mungu ametuleta leo kwako, ya kwamba kuna vitu kwenye maisha yako vimeibiwa na unahitaji virejeshwe ili umtumikie Mungu kama jinsi alivyokusudia. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie katika Isaya 42 kuanzia ule mstari wa 21. Anasema, Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha.
Mungu anataka kujitukuza kupitia maisha yako. Mungu anataka kujifunua kupitia maisha yako. Lakini maisha unayoyaishi sio. Siku moja wanafunzi wakamkuta kijana mmoja kipofu. Wakaanza kumuuliza Yesu, nani amekosea? Walijua matatizo mengi yanakuja kwa sababu ya uharibifu ulioko hapa duniani. Yesu akasema hakuna mwenye kosa, lakini haya yametukia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nasema Mungu anataka kujifunua kupitia matatizo ulio nayo. Mungu anataka ajifunue kupitia hizo changamoto ulizo nazo. Haijalishi umezaliwa kivipi. Usije ukasema sisi kwenye ukoo wetu ndio tuko hivi. Nakwambia amekuja Yesu. Hayo maswali unaojiuliza kwamba ni kwa sababu tu sijasoma, ningesoma, ni kwa sababu wazazi wangu hawakunipa ada, ni kwa sababu nilizaliwa kwenye familia maskini, au laiti ningezaliwa mjini, au chochote kile unachojiuliza. Nasema Yesu yupo ili apate kujitukuza, akurudishe kwenye lile kusudi ambalo alikusudia kwa ajili ya maisha yako. Bwana asifiwe. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Anasema wakati Mungu anataka kujitukuza kupitia sheria alizoziweka, kupitia kanuni alizoziweka hapa duniani, alipoangalia akasema neno hili, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Ukizungumzia habari za kutekwa watu wanashtuka, wanaangaliana kushoto, lakini Bukundi hakuna kutekwa. Lakini watu waliotekwa, sizungumzii yale yanayozungumzwa huko. Mimi nazungumza na watu waliotekwa katika ulimwengu wa roho. Kuna mamafia yanateka vitu, kuna watu wanaiba vitu vyako vya thamani. Unaweza ukajiona uko vizuri kabisa, lakini kumbe kuna vitu wameiba kwenye maisha yako. Ndiyo maana huwezi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana huwezi kufanya vile ambavyo unataka kufanya. Wengine labda ni mtoto wako au ni ndugu yako. Katoto unahangaika, unafanya kila kitu, lakini tabia kalizonazo ni za ajabu ajabu. Kameibiwa, kametekwa, sio kenyewe. Au ni mume wako au ni mke wako, unakuta anafanya vitu vya ajabu ajabu mpaka unashangaa ni kwa nini. Unaongea mpaka mate yanakauka mdomoni. Nakwambia kuna kitu kinaitwa kuibiwa. Nafsi za watu wengi zimeibiwa. Unaweza ukamuona hivi, lakini kumbe kuna kitu chake kimeshikiliwa, na yule mwizi anakitumia mahali fulani. Anasema lakini watu wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Nasema leo amepatikana anayesema virudishwe. Bwana asifiwe. Alichokiona akaona hakuna mtu ambaye anataka watu warudishiwe. Ndio maana Yesu alipomuuliza tufundishe kusali, mbona wewe ukisali mambo yanajipa? Akasema salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Hukuja duniani kwa bahati mbaya. Kuna vitu ambavyo Mungu aliviandaa uje uvifanye hapa duniani, lakini wengine mpaka wataondoka duniani hajafanya chochote. Sawa, utaweza kusema nilifanya hiki, nilifanya hiki, lakini kumbe hayakuwa mapenzi ya Mungu. Na Yesu akasema wazi, wengi siku ile watakuja, watasema Bwana, Bwana, tulifanya hiki, tulifanya hiki, tulifanya. Anasema ondoka kwangu, siwajui, kwa sababu hamkuyafanya mapenzi ya Mungu. Nasema kuyafanya mapenzi ya Mungu ndiyo vita tulionayo hapa duniani. Shetani hataki ufanye kile ambacho Mungu amekuitia. Shetani anataka ufanye ya kwako. Mimi nakwambia hata ungefanikiwa, hata ungeshindwa kiasi gani, lakini unachokitakiwa ni mapenzi ya Mungu.
Shetani anaweza akakupa mafanikio ili utoke kwenye mapenzi ya Mungu, na shetani anaweza akakunyang'anya vyote ili utoke kwenye mapenzi ya Mungu. Lakini kitu cha msingi ujue kwamba Mungu alinileta huku duniani kwa makusudi gani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usifikiri kwa nini mchungaji wetu hapa ametoka kule Arusha anakuja kupauka huku Bukundi. Sio kwamba anapenda. Jamani, Arusha kuzuri. Yaani tumeondoka mvua inanyesha. Kuko kijani kila mahali. Kahali kahewa kabaridi baridi vile, kama joto joto vile. Lakini huyu mzee akakimbia kule akasema niko huko. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kuna gharama kuyafanya mapenzi ya Mungu. Usifikiri ni kitu rahisi rahisi. Kuna saa utamchukia mke wako, utachukia familia nzima, utawaacha ili ukayafanye mapenzi ya Mungu. Hawa dada warembo kutoka Arusha usifikiri hawana shughuli za kufanya. Wengine wana watoto wao, wengine wana kazi zao. Lakini ilipofika saa ya kwenda Bukundi hakuna aliyekuja. Bwana asifiwe. Ili kuyafanya mapenzi ya Mungu. Sasa shetani anachokifanya, anapambana usiku na mchana. Usifanye kile ambacho Mungu amekuitia. Kila mtu kuna kitu Mungu amemuitia. Sasa nani anayeiba vitu ambavyo tulipewa tuje tuvifanye hapa duniani? Nani anayetubadilishia majukumu mpaka unajikuta unafanya vitu ambavyo sio vyako, unaishi maisha ambayo sio ya kwako? Huu ndio ujumbe niliokuja nao. Kija kesho saa 4 hapo nitaanza kukuambia vizuri ili ujijue kwamba upo au umeibiwa. Muulize mwenzako, mwambie hivi ni wewe au amekuiba? Amekujibuje? Mwangalie usoni kabisa, hivi ni wewe? Haleluya. Haleluya. Wengi sio wenyewe. Hata ndani ya moyo akijiuliza nasema, hivi haya maisha ni ya kwangu kweli? Na Mungu huwa anafunua katika ulimwengu wa roho. Unaanza kuona dalili dalili fulani. Kuna mwingine anaweza yuko mjini Arusha, lakini kwenye ndoto anaota yuko kijijini. Hizo ni dalili ya kwamba umeibiwa. Bwana asifiwe. Nataka nikuonyeshe tu dalili ili ujijue, maana kuna watu wameibiwa lakini hawajijui kama wameibiwa. Siku moja zile enzi za kuonyesha sinema, wakawa wanaonyesha sinema, sasa imeisha, watu wanatangaza, tangazo, tangazo, kuna mtoto ameibiwa, kuna mtoto ameibiwa, kuna mtoto ameibiwa. Wakati wanaendelea kutangaza, mweupe mrefu amevaa t-shirt nyekundu na kaptula ya blue. Huyo mtoto anasikia hilo tangazo, lakini ametulia, anamwangalia yule anayetoa tangazo. Baadaye wakati anahangaika, mama yake ndio akaja kugundua, we, si ndio una t-shirt ya nyekundu na wanasema umeibiwa? Akasema hapana, mimi sijaibiwa, mbona niko hapa? Kwa hiyo tunapoongea mambo haya, kuna watu wanajiona kabisa hii ni issue ya watu wengine. Ndio maana nataka ujijue kwamba kuna kitu kimemiss kwenye maisha yangu. Kuna kitu hakiko sawa kwenye maisha yangu. Ninatakiwa nitengeneze na Mungu, nirudi kwa Mungu wangu ili kile ambacho kimechukuliwa kwenye maisha yangu kirudishwe. Sasa sisi tumekuja kukuambia Mungu anataka arudishe, ili utakapokwenda mbinguni usije ukafika hujafanya chochote hapa duniani. Anasema hivi, ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo, atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao? Bwana asifiwe.
Mungu anachohitaji ni masikio yako tu, upate kusikia sauti ya Mungu ikwambie wewe ulichoitiwa hapa duniani ni hiki na hiki. Wengi hawasikii chochote, hawaoni, wanaona ndiyo maisha yao, haya ndiyo maisha yao. Jioni ya leo tutakwenda kuomba maombi maalum. Mungu, nifunulie vitu vyangu vilivyoibiwa. Wengi hawajui, wanajua ndio walivyozaliwa. Maana huu utekaji haukuanza leo. Wengine wametekwa tangu tumboni. Wewe unajua ndivyo nilivyo, lakini kumbe sivyo hivyo ulivyo. Hayo sio maisha yako. Mara nyingi ninafanya huduma ya kuombea watu. Utakuta mtu anakuja, neno la kwanza, huyu ni mtu mkubwa sana. Tumeanza kupambana naye tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Tumeanza kupambana naye. Huyu nyota yake ni kubwa sana. Tumechukua vitu vyake hiki na hiki, hiki na kile. Hiyo ndio kazi ambayo Mungu amenipa. Niongee na wewe, fungua masikio yako uisikie sauti ya Mungu ikufunulie vitu ambavyo vimeibiwa kwenye maisha yako, vinakufanya uishi maisha ambayo sio kwamba Mungu alikusudia. Kila mtu kuna mambo ambayo Mungu alikusudia ili ayaishi. Hiyo iwe sala yako ya kila siku. Unapoamka sema, Mungu, mapenzi yako yatimizwe duniani kama ulivyokusudia mbinguni. Kila mtu kuna kitabu chake, kuna ramani yake imeandikwa kule mbinguni, imechorwa. Hapa duniani utafanya nini? Utaishi vipi? Badala ya kusema hivi haya maisha ni ya kwangu au ni nini, rudi kwa Mungu, mwambie Mungu, nifunulie ni nini hasa nilichokusudiwa hapa. Haukuitwa ili uwe kama fulani. Fulani ni fulani na wewe ni wewe. Kila mtu kuna maisha ambayo mbingu imempangia. Tunapokaa hapa duniani, kama kuna kitu cha kukitafuta, Mungu ulinileta hapa duniani kufanya nini? Ndio maana akasema hapana, wapagani ndio wanawaza nile nini, nivae nini, ninywe nini. Lakini watoto wa Mungu, utafuteni kwanza ufalme na haki yake. Bwana asifiwe. Jitafute, mwambie mwenzako jitafute. Umepotea, jitafute. Ndio lengo tulilokuja nalo, watu wajitafute. Je, maisha wanaoyaishi ndio ya kwao? Ndani yangu nasikia mzigo mkubwa sana. Wengi wanajiona ndio wamefika kwa sababu tu ya kale ka kitu kadogo aliko nako, lakini kumbe alitakiwa awe bilionea. Wanaojiita mabilionea ni wezi wakubwa, wameshika nyota za watu. Wewe unaziona hela kwenye ndoto tu, lakini kwenye maisha yako umepigika kisawa sawa. Kuna vitu ambavyo Mungu alitaka uwe navyo, lakini vimeishia tu kwenye ndoto, na anakuonyesha wazi kabisa. Kuna kijana wangu mmoja pale Dar es Salaam anasema kila ikifika tu karibu wanataka kunipandisha cheo, naota usiku jini mahaba limenijia, naota nazini na mtu, alafu nikishtuka tayari hiyo nafasi ya kazi imekwisha. Umeibiwa. Nimekuja kukwambia inatakiwa urudi, warudishe vitu vyako. Kuna nafasi nzuri ulitakiwa kuwa nazo, kuna afya nzuri ulitakiwa kuwa nayo, lakini umekuwa ni mtu wa dozi by dozi. Ukiangalia maboksi huko ndani ya nyumba mengi. Juzi alikuja baba mmoja akasema, alikuwa mnene sana, nilipomuona naona amekonda, mabega yameinuka. Nikauliza, wewe ni nani? Akasema, mtumishi, hunifahamu? Baada ya kumuangalia vizuri nikamkumbuka, nikamwambia kulikoni ndugu yangu? Akasema kisukari kinanimaliza. Nikasema hicho kisukari kimetoka wapi? Akasema hata mimi sijui, kimekuja ghafla. Nilikuwa na gari, nikauza gari langu ninunue duka kubwa. Nimenunua pale Kilombero duka kubwa, nimejaza vitu. Na kuambia wale wafanyabiashara wenzangu walipoona hivyo tu, ghafla nilishangaa, mwili hautaki tena vitu vya sukari, vitu vizuri, nikawa ni kula vitu vibaya vibaya. Kuna watu wameandikiwa kuanzia leo hakuna kula vitu vizuri vizuri.
Utakula vitu vibaya vibaya. Basi nikaanza kuomba, nikasema kuna mtu ameiba vitu vyako. Wakati tunaomba ghafla nikamwambia wewe kisukari ndio nani? Akasema mimi naitwa Mauti, nimekaa hapa juu mgongoni kwake, ninaelekea kwenye ubongo, nataka nipige tu alafu paralyze. Baada ya paralyze anaondoka huyo. Mimi sijajua huo mchakato unaendeleaje. Wewe unajiona kwamba mwili wako ni mdhaifu dhaifu. Sasa nakwambia wezi wameshaingia, wameanza kuvunja taratibu. Wewe fuatilia sana hizo dozi, lakini msaada uko kwa Yesu. Nakwambia yuko anayesema rudisha. Yule mtu ni juzi tu nikamgusa, tukaanza kuomba, nikasema rudisha afya yake. Alikurupuka jamaa hapo mgongoni, mimi ni mauti, nimekuja kummaliza. Kwa nini anunue hiki? Kwa nini awe na hiki? Kwa nini awe na hiki? Tukamkurupusha. Unajua kesho yake akaja niambia nimemaliza glasi moja ya maziwa na sukari ya kutosha. Ilikuwa hata mdomoni, sio kwamba najilazimisha nisile, lakini ilikuwa haipandi hata mdomoni. Nikaja nikala chakula chenye chumvi, bado niko fiti, na ilikuwa nikila hivyo silali. Kwa hiyo kumbe kuna wezi waliingia. Nimekuja kudili na wezi wa kiroho, nimekuja kudili na watekaji wa kiroho. Bwana asifiwe. Sema sitatekwa tena. Chochote kilichotekwa cha kwangu lazima kirudi. Wangapi wako tayari virudi hivyo vitu? Hebu mshangilie Bwana. Leo nimekupa utangulizi tu ya kwamba kuna kitu kimeibiwa kwenye maisha yako. Lakini ukijikagua unasema mbona zimo zote huko mfukoni, wameiba bana. Leo tutakwenda kuomba maombi ya kwamba Mungu afungue masikio yako, Mungu afungue macho yako, ukione kitu ambacho kimeibiwa kwenye maisha yako. Mimi nakwambia kuna ndoto utaiota mpaka utajishangaa. Wengine watakuta nguo zote wameibiwa, wako uchi wanatembea mtaani. Mimi nakwambia kuna ndugu yangu mmoja alinipa ndoto yake, akasema mtumishi, ni dada yangu kabisa, akaniambia nimeota ndoto ya ajabu, ya aibu. Nikamwambia ndoto gani? Akaniambia nimejikuta niko ofisini katikati ya staff wenzangu, tuko bize, alafu sijavaa nguo hata moja, alafu niko bize, watu tunao tunafanya nao kazi, alafu ghafla nikajishtukia, nikajiangalia, sasa hivi imagine hapo hapo ghafla ujikute huko uchi, nini kitatokea? Si aibu? Akaanza kwenye ndoto, alafu wakati anahangaika ajifunike vipi, ghafla akashtuka, akasema hii ndoto ni mpaka nimeamka na naona utafikiri ni tukio la kweli. Tukaomba naye. Wakati naomba naye kuna vitu vikalipuka, wakasema tumechukua nyota yake, ni sisi tunatumia. Usione hizi strip tunaenda huku kazini, tunaenda kule, ni sisi tunatumia nyota yake. Wakawataja listi ya watu hapo hapo ofisini kwao, wakalipuka, wamechukua vitu vyake vyote. Wakasema huyu nyota yake ni kubwa, ana vitu vya thamani sana. Ndugu, tulipoomba nakwambia haukupita mwezi, sasa hivi ni trip mpaka anasema hivi nashindwa kueleza ni nini kinachotokea kwenye maisha yangu. Yaani baraka. Hata sasa hivi tu alikuwa ananipigia simu akasema, hey, ametoka huku amekwenda huku, alikuwa hajawahi kuitwa kwenda kusaisha mitihani, lakini wamemuita. Alikuwa hajawahi kwenda sijui vipi, yeye ni wa kukaa ofisini tu, wenzake ndio wanaitwa. Mimi nakwambia na kusimulia maisha yangu kabisa ambayo yametokea mpaka sasa. Wengi wanaishi maisha sio ya kwao, vitu vyao vimeibiwa. Mwingine haolewi, kumbe kuna mwingine anaenjoy kwenye ndoa kupitia ndoa yake. Naambia huyu mwizi heri wa kuibia vitu vya huku mwilini, lakini sio vya rohoni. Wanaiba vitu vya thamani sana. Kuna maisha yatakiwa yawe ya kwako, Lakini leo huishi hayo maisha. Mimi nakwambia hiki ndio kimetusababisha tusafiri kutoka huko Arusha mpaka hapa Bukundi. Mimi huwa sijali idadi ya watu. Huwa nasema hata nikimkuta mmoja akafunguliwa, kwangu ni raha. Ninajisikia raha sana ninapomuona yule mzee wangu pale anasema amen kuliko watu wote. Maana tulipokuja mara ya kwanza hali yake ilikuwa inasikitisha. Yaani ukimwangalia leo nimemkumbatia mara mbili tu, akaninyanyua juu, akanishusha chini, nikasema what? Hallelujah! Hallelujah! Ninaamini kuna vitu vimerudishwa kwenye maisha yake. Ile hali tuliyomkuta nayo kipindi kile ilikuwa sio, au sio mchungaji? Mungu ni mwaminifu. Anaweza akakurudishia na wewe. Anaweza akarudisha. Amesema hakuna asemaye rudisha. Sio kwamba sitaki kuwarudishia, ninataka kurudisha, lakini hakuna anayehitaji. Kila mtu anaomba maombi ambayo sio, lakini kuna kitu cha thamani ambacho Mungu alitaka arejeshe kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Ndio maana nimekuja jioni ya leo nikupe tu utangulizi ya kwamba aisee, umeibiwa. Hebu simama kwa miguu yako. Sasa ni Mungu mwenyewe, maana ndiye aliyekuumba, ndiye atakayekufunulia kitu gani kimeibiwa kwenye maisha yako. Mimi kesho kuanzia asubuhi nipo hapa kanisani kwa ajili ya kuongea na mtu mmoja mmoja. Mwambie hata mwenzako kwa haya niliyowafundisha. Mwingine anasema kabisa wifi yangu ameibiwa kwa maisha yanayoyaishi. Mwingine anasema watu wangu wameibiwa. Mwingine anajiona yeye mwenyewe kabisa, hii nilionayo kabisa kitu kimechukuliwa kwenye maisha. Haya sio maisha ambayo Mungu alinipangia. Mwingine akicheki hiyo biashara yake, chochote anachogusa ni kama anafanyia kazi watu wengine, na kwa kitu kimeibiwa, akikuja kusema rudisha vitu vilivyotekwa, virudisha. Wanasema watu wasiojulikana, sisi tunawajua. Haleluya. Yohana, nikwambie huyo mtekaji, tusimfiche fiche sana, lazima aweke wazi. Yohana 10:10. Haleluya. Hii sitaisahau. Yohana 10:10. Ukipita nyumbani kwako, mtekaji ni nani? Watu wasiojulikana, sisi tunawajua. Yohana 10:10. Ila aibe. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka. Mimi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe tele. Bwana asifiwe. Huyu anayechinja, anaua, anaharibu, unamjua ni nani? Hebu mtaje kwa sauti. Shetani. Sawa kabisa. Huyo ndio tumekuja kumshughulikia. Sasa wengi nasema hiyo hali sio ambayo taifa hili hapa, tutasogea taratibu hapa karibu. Wale wanaotaka kuokoka, wale wanaotamani Mungu awafunulie vitu gani vimeibiwa kwenye maisha. Maana kuna vingine vimeibiwa, alafu hata kama vimeibiwa vimeibiwaje? Wamevigusa wapi? Ni mshahara unaokuja. Maana vingine vipo vinaibiwa. Kwenye kuombea
Wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.